Si unaona pale niko na mgeni, niko na brother. Sasa vipi kuhusu mchana mambo ya kula?
Hivi wewe unajielewa kweli akilini mwako? Yaani umemleta mgeni umemkalisha pale, unasubiria mke wako nitoke humo ndani unaambia bei za kula. Yule mgeni wako wa kwangu mimi. Unanikonyeza kitu gani? Mimi mgeni wako ananihusu mimi? Ananihusu? Yaani mimi sio nikufuate wewe nikuombe hela chakula, wewe unaniambia mimi mambo ya chakula. Unajielewa kweli wewe? Huyo mgeni ni wa kwako wewe baba. Sijui umenielewa. Pambana na mzigo wako tena na ukome kunishirikisha kwa mambo yako ya kijinga. Koma. Pambana na mzigo wako mbwa wewe.
Sasa usiwe kurudi basi na watoto.
Nachoka mimi. Tetesi nachoka. Hivi wewe alokuambia mimi nimefuata kula hapa kwako nani? Yaani mpaka mkeo ananitukana wewe umekaa hapo umeweka misikio yako tuwalu mwanzo unatukana ndugu yako. Tetesi, hebu niambie ukweli. Kinaga ubaga nje ndani. Unaishije kwenye hii nyumba?
Ah. Brother bwana, haya mambo hapa yazoe tu brother yangu bwana.
Tetesi. Najua unajitambua. Sasa na mimi sitaki kuzailika. Ushanikera Tetesi kwa haya yanatokea humu ndani.
Brother yazoe tu maisha yangu. Ni hali ya kawaida.
Hebu kelele bwana. Mimi nazoeaje upuuzi kama huu unaoendelea? Nawezaje kuuzoea huu? Naambiwa kabisa umeolewa wewe, kwa kifupi umradi umeolewa Tetesi. Mimi naniuma kama ndugu yako, nitakubamiza siku wewe. Ushanikera, mimi naondoka kwa mjomba. Nyumba ina matukio ya ajabu ajabu.
Utanisalimia basi anko.
Kaka, nisikilize, huo mkeka utakuja kuchanika bure, sawa? Hiyo timu ya Arsenal itoe. Weka hata Barcelona, weka hata nani ya Old Trafford.
Eh bwana, nina mazungumzo na wewe kidogo.
Sawa, toa toa, toa toa. Hapo nakupigia sasa hivi. Lakini toa. Mnasemaje wazee wa kulelewa?
Unasema?
Mnasemaje wazee wa kulelewa? Ha? Oh, wewe unipiga mimi wewe?
Haka. Ndo kama sio kila mtu akumchezea chezea, sio kila mtu akumzoea. Bala nitakukinda na mimi nini?
Brother, nisalimie anko basi brother. Sisi ndo wagosi, wagosi wa ndima.
Haina noma. Yule sikaondoka umebaki. Nitakuonesha moto sasa. Nitakuonesha moto.
Dada Wini, naomba unisamehe dada yangu.
Kaka bwana, nikusamee kwa kosa gani? Na mimi hujanikosea.
Nisikilize dada Wini, na ndio maana nimekuita hapa kwa sababu najua fika wewe ni mwelewa kuliko Sopa. Ile hati ya nyumba niliyokuambia imepotea, nimeiona, kumbe nilisahau pale nilipoiweka. Leo hii kwa tunafanya usafi nikaiona pale nilipoiweka. Hii hapa.
Mama. Ndio yenyewe. Mungu wangu. Sasa sura yangu mimi nitaiweka.
Kivipi? Shemeji.
Oh, karibu.
Safi tu kwema. Shemeji, leo nimepata na mtihani kidogo leo. Nimesonga ugali shemeji yangu. Si unajua dada yako hayupo amesafiri. Sasa kidogo nilikuwa na tatizo la mboga shemeji yangu. Kama unayo naomba unisaidie.
Oh, hilo ndo shaka. Sasa ndo kitu ambacho unajingatangata shemeji yangu.
Mimi sina roho mbaya kama huyo ndugu yenu.
Ah, huyu achana naye bwana, ana dunia yake.
Ah, basi nisubiri kidogo.
Ah, nitashukuru shemeji. Asante shemeji.
Ah, usijali.
Ah, asante.
Ah, wewe ukijisikia tu kitu chochote nifuate.
Ah, sawa, asante sana.
Ah.
Ah, bro.
Ah, bwana vipi?
Niambie.
Kwema?
Niambie.
Ah, safi tu.
Vipi?
Hey, si unajua shemeji yako sasa hivi amesafiri. Kwa hiyo nilikuwa nimeingia ndani nimesonga ugali kidogo. Sasa nikamfuata shemeji yangu pale kidogo kaniongezea mboga ili nipate. Si unajua tena. Vipi kwema lakini?
Ah, kwa hiyo unaniambia mboga imekupa asma.
Eh, amenipa shemeji yangu asema mboga.
Ah, bro. Kumbe tulishakaa na tukakubaliana kwamba kila mtu atumie kitu chake. Ndio maana hata juzi alipokuja yule mgeni wangu, shemeji yangu, mkamtimua hapa kwamba sheria ni msumeno, inakata juu na chini pia. Sasa brother, tafuta vitu vyako, achana vitu vyangu.
Ah, bwana shemeji.
Kwema?
Kwema shemeji.
Ah, nafika dukani mara moja.
Ana dukani?
Eh, nafika dukani.
Ah, haina shida.
Halo Side. Vipi mpenzi wangu? Kwanza naomba unisamehe. Najua nimekukosea sana. Lakini pia yote haya nimeyafanya sio kwa makusudio. Yaani wewe acha tu, mimi mpaka sasa hivi napitia kipindi kigumu sana. Yaani natamani hata sasa hivi niachike uweze amini. Yaani wewe acha tu mpenzi wangu. Kiukweli familia mimi imenishinda. Huyo mume wangu mwenyewe hana msaada wowote na mimi. Kila siku napigana, kila siku napigwa, yaani kiasi kwamba mpaka nimechoka.
Bwana shemeji.
Vipi?
Nakuona umetulia hapo.
Mbona una mawenge vipi?
Endelea shemeji.
Eh, bosi. Kwema? Eh, basi haina shida nitafanya tu. Haina shida, mimi kama nitafanya hivyo hivyo kama ulivyosema. Eh.